Ambayo mwili unataka, kwa sababu mwili unaishi kwa kushindana na nini? Na roho. Yaani roho inataka kufuata matakwa ya Mungu, lakini mwili unatafuta matakwa ya ulimwengu. Kwa hiyo lazima uchanganue wewe kama mtakatifu kujua matakwa ya roho ni yapi. Ndio pale maandishi ameeleza kwamba matakwa ya roho ni haya na matakwa ya mwili ni haya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama watakatifu sasa tunatakiwa kuyaishi sana maisha ya roho, ingawa tumeuvaa mwili, lakini hatuhitaji kufuata matakwa ya mwili, ingawa tuna nini? Tuna mwili, kwa sababu mwili una mambo mengi ambayo yanatutenga na Mungu. Haleluya.
Amen.
Mwili una mambo mengi yanayoweza kukupeleka nje na kile ambacho Bwana anataka. Ndio pale amesema kwamba mwili na roho vinashindana. Wewe mwenyewe hata ukisikiliza hili neno tu linakuelekeza namna ambavyo mwili unashindana. Wewe mwenyewe unasikia kwenye moyo, wewe mwenyewe unasikia kwenye mwili jinsi mwili na roho namna vinavyoshindana, kwamba vinashindanaje, kwamba mwili unataka nini na roho inataka nini. Ndio pale siku moja Yesu akamwambia, jamani, hivi hamkukesha hata saa? Anasema kwa nini hamkukesha hata lisali moja basi? Anasema kesheni, yani ombeni, kwa sababu mwili ni dhaifu, lakini roho ina nguvu, inahitaji.
Ila
Kwa hiyo lazima kukesha kuwe ni sehemu ya roho kuushinda mwili. Hatutoshinda mwili kama hatukeshi kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuushinde mwili lazima tukeshe.
Ndio.
Kama hatukeshi, maana yake mwili utatushinda tu.
Kabisa kabisa.
Hakuna wa kuushinda mwili yeye mwenyewe asipoongozwa na Roho Mtakatifu. Paulo anazungumza. Paulo anazungumza na Wagalatia. Unajua Wagalatia mara nyingi walikuwa wakimchanganya Paulo kwa injili ambayo alikuwa amekwisha kuwapatia. Anaona alivyowafundisha si ndivyo wanavyoishi. Ndio maana pale sehemu nyingine anasema hivi, nani amewachanganya? Mbona hamna akili?
Nana mawaroga.
Nani amewachanganya? Yeye ndiye nani amewaroga? Wagalatia hawa maana yake walikuwa ni kama hawaeleweki eleweki, maana yake mwili ulipenda kuwavuta.
Mm.
Sasa nahisi kama walikuwa hawapendagi kukesha, walikuwa hawapendagi kuomba Mungu.
Mm.
Kwa hiyo usipopenda kuomba Mungu lazima mwili utakupeleka tu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwandishi pale mpaka anatufafanulia kabisa, anasema matendo ya kidunia yanajulikana. Hebu tusomee huo mstari tena wa 19
Mstari wa 19.
hadi 21.
Yes. Neno la Bwana wangu Yesu linasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi Paulo anaeleza, yani anafafanua mambo ya mwili. Haya ni matendo ya mwili yaliyotajwa mahali hapa. Kama tukiishi katika matendo haya, kamwe ufalme wa Mungu hauwezi kuwa wa kwetu. Yaani hatuwezi kuambulia chochote kile katika ufalme wa mbinguni tukiishi na haya matendo.
Mm. Mm.
Maana haya matendo ni wazi. Pale amesema dhahiri, lakini Kiswahili kile kisema wazi.
Mm.
Yaani matendo ya mwili yanaonekana. Sasa kama mtu anaweza kaishi katika matendo haya, basi ajue ufalme wa Mungu sio wa kwake. Maana ukiishi katika wivu, sasa wewe ukiwa mtakatifu halafu unawaonea wivu watu wanaofanikiwa wakati mwingine, Unamwonea wivu mtumishi wa Mungu kwamba sasa yani hii nafasi mimi ingekuwa yangu.
Mm.
Sasa ufalme wa Mungu unaweza ukawa wako vipi?
Yes. Oh,
Hapo huwezi kufaulu.
Mm.
Mm. Mm.
yes.
Huo wivu watokana na mwili.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima tuyashinde yale matendo ya mwili, na hatutoyashinda mpaka kwa kukesha.
Yes.
Mm. Mm.
Yes. Yes.
Hutoshinda wivu kama hukeshi. Maana haya Ni matendo ya mwili. Huu ni mwili, wivu yatokana na mwili.
Eh. Eh.
Mm.
Huwezi ukashinda uzinzi kama hukeshi.
Mm.
Mm.
Kabisa yani.
Huwezi.
Maana hili ni tendo la mwili.
Mwili unataka kupumzika.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Lazima usipokesha haya yote yatakuferisha tu.
Mm. Eh.
Kweli.
Mm.
Sasa kwamba usipokesha manake utashindaje uasherati?
Mm.
Haiwezekani.
Unaona vijana wetu tayari wanakuwa hoi.
Mm.
Sasa wataachaje kufanya usherati
Mm.
Lazima wafanye. Sio
na wakati hawakeshi?
Mm.
Wameshalala muda huu.
wamelala watoto wa.
Manake mwili umewakaba tayari kwa sababu hawakeshi.
Eh. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amina, amina.
Yanachoma, yani yanachoma kweli yani, hayachagui hayo.
Amezungumza ufisadi. Maana yake ufisadi ni ubaya, yani watu wabaya.
Ndio.
Hata serikali huwa inataja sana kwamba mafisadi.
Mm.
Hapo nyuma neno hilo lilikuwa likivuma. Sijui wameshalibadilisha lina wakoje. Kwamba mafisadi maana yake ni wale wanaofuja mali ya nini?
Saa hizi sio
Yaani
Ya wanaitwaje?
mafisadi tena. Na hiyo saa hizi wamebadilisha Kiswahili, si wanakula wao.
wahujumu uchumi.
Badilisha Kiswahili saa hizi.
Sawa.
Hakitumiki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Uchumi.
Mafisadi. Unaona mafisadi mpaka na kanisani.
Mm.
Kweli.
Si kwa upande wa dunia tu.
Mm. Mm.
Mpaka na kanisani mafisadi wamo.
Mm.
Nikiangalia tu kwenye kanisa ambalo nilikuwemo nililotoka, naona mafisadi walikuwemo. Kwa sababu hawakuona vizuri kanisa au washirika kufaulu mali zao.
Mm. Mm.
Kila wakati sadaka ikitolewa imeondoka.
Mm.
Manake kanisa kila wakati walikuwa wanaanza ni moja, wanaanza mwanzo.
Mm.
Fedha haikai.
Mm.
Manake kila kitu kinalenga ile fedha.
Mm.
Ndio pale wanaanza kujifariji kwamba sasa hata kama mkiishi maisha hohehahe, yani mkiishi maisha tu ya kuishi kwenye makuti, misheni ikawa vizuri, kwamba ni baraka kwenu. Ukiwahoji wanakuambia hivi.
Amina.
Kwa sababu ni nini? Ni mafisadi,
Wezi.
ni wezi.
Mm.
Sasa kama unafanya wezi, kama nikifanya wizi na wakati mimi tayari ndiye pale ambapo nimepewa kuwa mwangaza, sasa unahisi kama nitaambulia ufalme kivipi?
Mm.
Hawezi.
Huu ufalme wa Mungu nitaupataje?
Mm.
Manake sisi kanisani hatuhitaji kuwa mafisadi, manake hatutaki kufanya wizi
Mm.
Ndio.
kwa chochote kile cha kanisani. Hata katika Injili ya Mathayo Yesu alizungumza kwamba wanawaibia watu mpaka na majani ya chai wanawatoza.
Mm.
Yaani hawakuwatoza watu fedha kwa kuwahurumia, mpaka na majani. Mafisadi. Kwa hiyo hatuhitaji sisi kuishi katika tabia za namna hiyo.
Mm.
Tukiwa mafisadi tayari tumeferi kwenye ufalme. Kuabudu sanamu. So unaona yapo madhehebu mpaka yanaabudu sanamu. Unaona mchungaji hapa, tunashukuru Mungu. Yaani nashukuru Mungu kwamba tunapokuwa tunawapata hao na wale. Unajua wakati mwingine sisi tunakuwa na ushuhuda mdogo. Sasa kama tulikuwa tunalewa sana, ilikuwa ni ulevi.
Mm. Mm.
Wakati bado hatujaokoka na kudokoa vitu vya watu mashambani. Unafikiri ushuhuda unaleta nani?
Motisha.
Motisha kama wa hawa jamaa?
Hauleti, hauleti, hauleti.
Ah, uleti, uleti.
Unakuwa ni mdogo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaona? Mtumishi wa Mungu anatushuhudia kwamba mpaka na watu wa kanisa kabisa wanakuja wanachukua dawa.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Inasikitisha.
Amina.
Mtu anaabudu sanamu.
Mm.
Sasa wengine wanafikiri kuabudu sanamu ni mpaka ni mti tu litengenezwe halafu mtu aje alishujudu.
Mm.
Hakuna.
Mm.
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 Dhambi yoyote ni sanamu.
Mm.
Mm.
Amina.
Mm.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Dhambi yoyote ni nini? Ni sanamu. Sasa unaona mtu anakuja anachukua dawa, ni mwimbaji alafu kesho yuko kwenye kwaya.
Mm. Mm.
Ila
Mm.
amekuwepo kwa mganga usiku.
Mm.
Mm.
Tena anamuosha dawa yuko uchi.
Ana ilizi kiunoni.
Mm.
Anacheza na kihirizi alichotoka kwa mganga.
Mm.
Sasa huyu mtu unafikiri kwamba atambulia nini kwenye ufalme? Si yumo tu.
Mm.
Amejichomeka mule kuwadanganya watu, sio Mungu.
Mm.
Amina.
Mungu yeye anaona. Kwa maisha yetu Haihitajiki kuishi hivi, kwa sababu sisi tunaongozwa na Roho,
Mm.
Amina.
na tukiongozwa na Roho mapenzi ya mwili hatutoyatenda.
Amina.
Yaani matendo ya mwili yatashindwa tu, kwa sababu Roho ndiye kiongozi wetu.
Amina. Amina.
Lazima tuishi katika hali ya mwongozo wa Roho ili tuyashinde haya matendo ya nini? Ya mwili. Pale amezungumza nini? Uchawi.
Mm.
Sasa uchawi kanisani ndipo umefurika. Wachawi wamekuwa rundo kwa sababu wachawi wameletwa na wachungaji wenyewe.
Mm.
Sasa mchungaji, mimi kama nitakuwa ni mchawi, sasa unafikiri washirika ni nini? Nao watafanya nini? Sasa watasema kumbe ndio mtindo kumbe. Kumbe mtindo ni huo. Kwa sababu mchungaji mwenyewe tayari ameshafanya uchawi. Unaona unapofanya uchawi kwa kuwazindika washirika kwamba wasitoke kanisani mwako ni nini sasa? Wewe si mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni uchawi, maana yake umeroga ufahamu. Umeroga akili ya washirika wasijitambue. Maana yake waongozwe na nguvu ambayo wewe umeitoa kwa mganga.
Amina, amina.
Na wakati washirika wanahitajika waongozwe na nguvu ya kiroho.
Mm.
Roho Mtakatifu ndiye anatakiwa aiongoze kanisa. Yaani Roho Mtakatifu ndiye anatakiwa aongoze washirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja na kuwa viongozi wanakuwepo ni sawa na wale wale wamesimamia upande wa roho huyo huyo.
Mm. Mm.
Maana kiongozi kama hana Roho Mtakatifu ataliweza kanisa?
Amen.
Atashindwa tu. Ndio hao wanakwenda kwa wachawi usiku. Kwamba naomba angalau yani nikisimama wanione kuwa ni safi.
Mm.
Halafu wakikuona ukiwa safi ndani umeoza, ufalme utambulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, unajua watu wanatafuta sifa sana. Sasa sifa itakusaidia nini? Unafikiri tungetafuta sifa, tungewaacha makundi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tungetafuta sifa, tungeacha makanisa tuliyokuwepo.
Hapana, hapana.
Hapana, hapana.
Haleluya.
Amen.
Pale nilipokuwa nimewaacha washirika wasiopungua 80. Haleluya.
Amen.
Halafu nakuja kuanza na familia mbili.
Amen.
Naanza moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuishi kwa kufuata mwongozo wa nini? Wa Roho, ili tusiyatimize mapenzi ya nini? Ya mwili. Tunaona Krismasi ikifika, labda mazingira ya kwenu, wale wa baba wasiokuwa na uwezo wanateseka. Wale wa baba ambao wanakuwa hawana fedha wanateseka.
Mm.
Kwa mazingira ya kwetu huwa tunaona jinsi wanavyoteseka. Wanatafuta namna ambavyo watapendezesha miili
Mm.
ya familia zao, wake zao. Yaani wanataka wapendeze siku hiyo ya shetani. Mara nyingi mimi ndo napendaga kuiita kwamba ile ni siku ya nini? Ya shetani. Kwa sababu imeanzishwa na shetani. Sasa unaona watu wamechanganyikiwa, yaani ni kama hawana akili nzuri, wanasema sasa nitapataje mavazi ya kumuvika mwanangu, napataje mavazi ya kumuvika mkeo? Na wanawake wanakuwa ni moto kwa kipindi hicho. Mume manake kama hujampendezesha maana yake hawezi kukuelewa. Kwa sababu wale watu tayari mwili ndio unatawala.
Ale na pilau.
Nasikia? Anatamani ale na pilau siku hiyo.
Mm.
Apate kanyama siku hiyo. Hivi nyama inapatikana kwa siku moja kwa mwaka?
Shetani.
Kama sio shetani. Manake nyama inayoliwa siku ile ni tamu kuliko siku nyingine, kuliko nyama inayoliwa wakati wowote. Siku ile nyama ile inakuwa ni tamu. Unaona watu wanakula wali. Sasa sisi tumekula wali. Sasa tunakula wali hapa, sisi tulikuwa tunakula wali hapa. Sasa ni nini? Sasa ni tunasema ni sikukuu ile. Wali ni chakula.
Kama kingine.
Kwa wakati wowote tu unaweza ukakitumia.
Mm.
Lakini ukiona watu jinsi wanavyohangaika, wanatafuta yani kwamba mpaka ufanikiwe siku hiyo isifike hana kitu.
Mm.
Na madeni tu. Huo ni mwili.
Kuku anapanda bei, yaani unakuta kuku 3000 yupo kwenye 10,000.
Hata hivyo hawajui kupandisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo wanawahurumia. Maana hawaelewi. Ukiwaelekeza wanaona kama tunapoteza muda. Kumbe sisi ni kwa sababu tayari tulishajua Tulishaongozwa na Roho. Roho wa Mungu akikuongoza huwezi ukateseka.
Amen.
Kwani ukiwa na vazi hili hili moja halafu unamsha Bwana, hasara ni ipi? Haleluya.
Amina.
Watu wajifunze hata wakati ule wanaimba wimbo wa mwisho kwamba tutaonana. Sasa tutaonana, unapewa zile yale mavazi unapeleka. Wakiniimbia wimbo wa mwisho, mavazi mtanivisha mangapi? Kwa huruma tu ni kamoja tu. Kwamba ni mchungaji basi tumpe kasuti. Mimi wanasema kwamba hata ukiacha, kwani kananisaidia nini? Nipatie tu ile jeupe ambalo wengine wanavaa.
Mm. Amina.
Hii suti kijana tavaa. Aliyesalia ni uharibifu, kwa sababu watu wanaongozwa na mwili. Mimi nitakwenda na suti hii kwa Yesu. Hii ndio nitakwenda nayo. Nikivalia suti kwa mmenivisha sasa nimeondoka. Kwa Yesu nitakwenda na hiyo.
Amna. Hapana.
Yesu hana suti la kukuvika wewe. Hana suti la kunivika Yesu.
Ipo.
Nikitoka katika mwili huu.
Amina.
Maana Biblia inasema kwamba mwili huu haulisi ufalme.
Eh.
Sasa unaonaje watu mnahangaika kuuvisha mwili huu ambao haulisi? Maana mmekwenda kuzika mavazi kwenye ardhi. Lakini mtu mwenyewe ameshavikwa na Yesu paradiso. Haleluya. Hayo yote ni matendo ya mwili. Watu wanahangaika na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanahangaika na mwili. Yaani heshima ni mwili. Maana nitakuwa nimechukua muda.
Ndio raha sasa. Sasa nimeweza kubishana mimi tena.
Kwa hiyo imefika uchawi, uadui, kuabudu sanamu, ugomvi. Unajua kuna watu ni wagomvi lakini ni watakatifu. Yaani mtu yuko kanisani lakini ni mgomvi. Wamama ujihadhari na ugomvi. Sisi kama watakatifu hatuhitajiki kuishi na maisha ya ugomvi. Sasa ugomvi ukisha kuwepo, ukishashamiri ugomvi, maana yake inakuja mapigano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unafikiri kuna watu wanaweza kupigana wasipogombana kwanza?
Hapana.
Yaani kinachoanza pale ni ugomvi. Maneno, maneno, maneno. Yaani baba anazungumza neno moja, mwanamke alishakuwa na maneno 10. Sasa pale kama huongozwi na Roho, tayari mwili unasimama.
Mm.
Unapiga kofi.
Na hapo tayari unakuwa tayari umebomoka. Unamsambua kofi, alafu Yesu anakuja. Huwezi kuambulia chochote katika ufalme wa Mungu. Ndio hapo tunahitajika sana kuongozwa na nini? Na Roho.
Amina, amina.
Kwa sababu tukiongozwa na Roho, yale matakwa ya mwili hayatafanya kazi.
Mm.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tushinde mwili, na tukushinda mwili maana yake ni kwa sababu ya kuongozwa na Roho. Lazima tuepuke haya mambo yanaweza yakatuangamiza tusipokuwa makini.
Yesu anaingia.
Hasira.
Mpaka mdomo unatetemeka kabisa yani.
Mtu anakuwa na hasira. Yaani hata kama hakuna shangaa watu jinsi ambavyo yani mtu anakasirika mpaka unamuona kama mwili wote unafanyaje? Unatetemeka. Yaani muda wote na maana yake anaweza kaua. Yaani mtu unapoona kwamba anakasirika kupita kawaida, huyu ni tayari kuua.
Mm.
Ndio pale anasema kwamba hasira ya
Mpaka jana.
Eh.
mwanadamu haitendi haki ya nani? Ya Mungu. Ingawa neno la Yesu linazungumza kwamba muwe na hasira, lakini pale anasema uwe na hasira usitende dhambi.
Amina.
Yaani hasira yako iwe na kiasi. Anasema jua lisichwe kingali bado unayo. Sasa unaona mtu anakuwa na hasira zaidi ya miaka 10. Yaani maisha karibia ya maisha yake ana hasira, ametunza mambo.
Mm.
Amekasirika.
Tunza chokochoko.
Na kanisani yumo.
Na ni mtu wa kanisani. Tena wakati mwingine ana huduma.
Eh.
Sasa unafikiria huyu mtu sasa ufalme wa Mungu ataambulia?
Hamna patupu hapo.
Hapana, hapana. Mm.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Paulo anazungumza na Wagalatia ili wajue maisha ambayo wanatakiwa kuyaishi, kwamba hakuna maisha bora nje na maisha ya kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza katika maisha yaliyo safi.
Mm.
Uchoyo, Unasikiaje hapo? Una karoho ka uchoyo.
Kapo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa uchoyo ni mwili. Uchoyo. Yaani mtu hapendi cha kwake akitumie mwingine.
Yes.
Yaani hata kama ni kadogo, pale penye upendo. Ipo lugha kwa Kiha wanasema kwamba akatoli gakehanira abankanye. Yaani gatoli gakehera abankanye. Yaani ka kitu kidogo huwa kanakuwa ni kadogo kwa wasiokuwa na upendo. Lakini kwa wenye upendo kidogo ni kikubwa tu. Maana mnakitumia kwa jinsi kilivyo. Mnagawana kwa kadiri ya jinsi kinavyolingana. Lakini kama hamna upendo, hata kikubwa tu kinapungua. Unaona kama kinakustahili wewe tu peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uchoyo. Sasa mama akiwa mchoyo ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Mama akiwa mchoyo itakuwa ni hatari, maana watu hawatopata vitu sana nyumbani kwako.
Tamaliza jikoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani chakula kimeiva, hodi. Yaani chakula kinakimbizwa mpaka uvunguni kule. Anakwenda kufisha, alafu anakuja, karibu karibu. Yaani anataka kile chakula usiguse, usinuse. Yaani chakula kinafichwa, alafu anakuja anakusalimia. Tena hawezi kukupatia kiti maana anataka uondoke mapema.
Kesi yako huko nyuma.
Choyo. Sasa huyo ndio unakuta ni eti ni mke wa mchungaji na ni mke wa mzee wa kanisa, ni mke wa katibu. Sasa unafikiri huyu anaishi kwa kutambua? Kwenye ufalme hawezi kuambulia chochote.
Kweli kabisa.
Hata kama atafanya maombi mengi, lakini karoka uchoyo kamo. Haka katasimama mbele za hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukiongozwa na Roho hatutakuwa na hiyo. Sisi uchoyo hautotupata. Maana Roho wa Mungu anatuongoza, na Roho wa Mungu, asili ya Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ndio Paulo anazidi kusisitiza ili aone kama wanaweza wakaishi katika utakatifu. Anawahurumia ya kwamba wakiishi katika maisha haya tayari ufalme wa Mungu. Anasema mimi nawahakikishia kwamba kama nilivyokwisha kuambia, mtu anaishi maisha haya, ufalme wa Mungu hawezi kuambulia chochote.
Mm.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Na sisi kama sisi hatuhitaji kupoteza muda kwa namna hii. Unaona kama ziara ya baba yetu askofu jinsi anavyotembea na kuzunguka. Halafu ionekane hakuambulia chochote.
Kazi
Inasikitisha.
Mm. Kabisa. Kabisa.
Inasikitisha. Lazima tuishi kwa kufuata mwongozo wa Roho, kwamba Roho anataka nini. Ndio hapo wakati kama huu tunaunyima mwili raha. Yaani mwili usipate raha kwa ajili ya mwongozo wa Roho.
Mm.
Hatuwezi tukampendeza Mungu kama hatufuati mwongozo wa Roho. Mabishano. Sehemu iliyo na mabishano unafikiri inaweza ikaleta maendeleo?
Hamna maendeleo.
Kwa mfano tunakuja kama hivi, halafu tunakuwa na mabishano, halafu tusielewane katika lolote. Unafikiri tungefanya nini sasa hapa?
Hamna kitu.
Kila mtu anakuwa na la kwake. Kila mtu anakuwa mimi ni mkubwa. Sasa mnabishana. Halafu mfanye nini?
Hamna kitu.
Kwa sisi kama watakatifu hatuhitaji kuwa wabishi, yani hatuhitaji kufanya mabishano, upinzani.
Mm.
Kwa sababu sisi ni askari. Askari wakati wa vita hakuna mabishano. Ukibisha wanakutandika mwenyewe.
Mm. Pigwa risasi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukibisha kwenye msafara wa askari unapigwa risasi.
Amina. Mm.
Hufai kuwa katika msafara ule.
Ndio.
Hufai kuongozana nao.
Mm.
Utawaletea matatizo hapo mbele.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Hatuhitaji kuwa na mabishano kama watakatifu, kama kanisa takatifu. Hatuhitaji kuishi na roho hiyo ya mabishano.
Yes.
Ukiishi na roho ya mabishano, manake tayari unatangazia mwili ukutawale. Yaani unatangazia mwili ukuongoze.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Faraka ni nini? Kutokuelewana.
Mafarakano.
Mafarakano.
Kutokuelewana hiyo hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na mafarakano ya bila kuelewana. Kiongozi na kiongozi hawapatani. Ni moto na yani ni moto na maji. Sasa tukiishi haya maisha sasa kama watakatifu, mshirika na mshirika wamefarakana, yani hawaelewani, hawakubaliani.
Yaani pastor hapo mafarakano hapa yamekaa kwamba kwa mfano ndani ya kanisa kiongozi na kakundi kake na kiongozi na kakundi, yaani mchungaji ana watu wake, katibu ana watu wake. Kwa mkifika hapa yani
Hakitafanyika chochote kile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuhitajiki sisi kuwa matita matita, yani kuwa makundi makundi.
Amina.
Kwa sababu sisi ni kundi. Sasa likishafanyika makundi tayari imeharibika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tukishafanyika makundi badala ya kundi tumeliharibu. Maana tayari tumetengeneza faraka. Na faraka lazima ziharibu umoja. Faraka lazima ziharibu umoja. Tukishakuwa matita matita, yani tukishakuwa makundi makundi, kiongozi huyu anakuwa na wa kwake, huyu tena anakuwa wa kwake, huyu tena anakuwa wa kwake. Mnatengeneza nini?
Shida.
Uadui. Yani mnatengeneza ushetani, yani mnatengeneza mwili ndio sasa utangaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Husuda,
Uzushi. Chuki.
Chuki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumchukia mwenzie. Haleluya. Hatuhitaji kuwa kuhusudiana sisi. Hatuhitajiki sana kuchukiana, kwa sababu tukichukiana ndio hapo tayari tunatangaza matendo ya nani? Ya mwili. Tukichukiana manake tunatangaza mwili utawale, ambapo sisi hatuenendi kwa mwili, lazima tuenende katika roho.
Amina.
Sasa tukiishi katika roho, hapo ndio hapo anasema kwamba tusifanyeje? Tusichukizane. Kuanza kuwashambulia, yani kuwashughulikia na kuwaonea watu wengine kama kiongozi. Naamua kuwachukiza, yani kuwachukiza wale ninaoongoza na waonea onea. Yani kwa sababu ya kicheo ambacho ninacho.
Cha kimwili.
Alafu cha kimwili hicho. Halafu nawakosesha amani wale ninaoongoza. Tayari ufalme wa Mungu hauwezi kuwa wa kwangu. Yaani hapo siambuli chochote. Na kuwa katika hali ya kujidanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Lazima tuyajue hayo. Haya ndiyo matendo ya mwili yametajwa. Pale amesema ulevi. Ulevi wenyewe najua hapa hakuna kuna mlevi huko. Hakuna. Hii ni dhambi ambayo inaonekana inaibisha. Unaona inaonekana hadharani, inaonekana wazi. Unaona zinazosumbua watu sana ni zile za ndani. Lakini na zenyewe hata kama utakaa nayo itafunuka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulevi. Kuna wakati mwingine usifikiri ulevi tu, madaraka nayo inalevya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Madaraka nayo yanaweza kufanya ukalewa. Ukajikuta kwamba unaenda vyovyote unavyotaka. Maana umeshalewa. Unaongea vyovyote tu unavyohitaji. Maana tayari umelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu fikiria askofu anasimama kanisani anasema, sio wa kwetu lakini ni askofu ambaye nimewahi kumsikiliza. Anasema kwamba ndugu zangu, kama mzazi wako amefariki, ni askofu kabisa wa Pentecost FPCT, anaongea uchafu. Anasema yani kama umekosana na baba yako amekufa, mama yako amekufa, amekosana naye, kwamba nenda kaburini ukapiga magoti
Ombe toba.
ukamwombe toba, yule nasikia kabisa, maana hajafa amelala.
Fundisha uongo.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Unaona nini huyo? Hajalewa?
Cha pombe huyo.
Huyo hajalewa huyo. Sasa unafikiri ufalme wa Mungu utakuwa kwake kwa namna gani? Maana tayari anatangaza fundisho la nini?
La uongo. Yaani anawadanganya washirika hadharani. Maana anawashawishi washirika wakaabudu nini?
Salamu.
Miungu.
Mm.
Wakaabudu mizimu. Sasa mle kaburini acha unasema kwamba unaomba msamaha, unaomba msamaha mle kaburini anaishi mtu.
Mm.
Mifupa mle.
Ile si mifupa ile. Ufikirie sasa kiongozi anapofika hiyo hatua, ameshalewa tena tikitiki. Lakini hajui kama katika hilo ufalme wa Mungu hauwezi kuwa wa kwake.
Mm.
Ameshalewa. Hatuhitaji viongozi, watumishi wa Mungu, hatuhitaji kulewa. Manake tukilewa madaraka, manake tayari tutapoteza wale tunaowaongoza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuhitaji kuishi hivyo.
Mm.
Lazima tuishi kwa kufuata mwongozo wa nini? Roho Mtakatifu.
Mm.
Kama anavyotupeleka askofu wetu. Hatendi kitu mpaka Roho amesema.
Mm.
Huu ndio mwongozo.
Mm.
Na mtu manake anaenda na macho manne. Huwezi kupotea huyo mtu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Lazima mtakatifu awe na macho ya aina mbili, ya nyama na ya ndani.
Mm.
Haleluya. Anasema urafi. Hatari. Wewe zungumza urafi. Watakatifu sisi hatuhitajiki warafi.
Mm. Mm.
Maana mrafi hatosheki.
Mm.
Mrafi afanye hatosheki. Hata kama anacho kingi anaona hakimtoshi. Watakatifu tusiwe warafi. Kwa sababu urafi tayari inatangaza matendo ya nini? Ya mwili. Kuna baba mmoja pale kwetu kule alimpiga na bomba kwa chakula kama mtoto. Walimpiga bomba. Yaani amekula mpaka amepitiliza. Umeleta wali akapiga. Umeleta ugali akapiga. Wameleta sijui akapiga. Wameleta mtobe akapiga.
Ndio kupiga bomba.
Sasa amepitiliza.
Mafumbo sana.
Manake ana pepo la urafi.
Ninanisha napiga bomba.
Ana pepo la kutoka kutosheka.
Ili unye. Afu anakuza ile dawa inawasha huko.
Ni aibu.
Kwa hiyo chakula sasa ghafla.
Baba kabisa.
Dakika ngapi?
Halafu wakati anataka kuinuka anyenyuke akashindwa. Akasema
33.
tumbo limevimba. Maana yake amekula
33.
35 mkate.
akapitiliza kiasi. Urafi ni dhambi.
Piga bomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Yaani ukiwa mrafi huwezi kumgawia hata mwenzako kidogo.
Kwanza utosheki. Kitimoto ni bomba.
Hii inasimama katika chochote kile unachokimiliki. Usiwe mrafi. Kwa sababu ukiwa mrafi na hata hiyo pikipiki unaona kama haikutoshelezi, maana yake naomba unisogeze hapo mbele. Wewe ni mrafi. Unaona yani ukimbeba umepoteza. Yaani hujatosheka, yani unahitaji fedha alafu mtu anakudai kwamba umbebe bure. Unaona kumbeba bure ni sehemu ambayo tayari utakuwa umepoteza. Wewe ni mrafi wa mali, utosheki. Paulo anasema toshekeni. Ipata chakula na mavazi fanyaje? Tosheka. Hamjui aliyoyaacha Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshuhudiaji sana ametuambia ameyaacha mangapi? Yenye fedha.
Mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuhitaji kuwa warafi sisi. Hutosaidia chochote kile hata kama unacho. Ukiwa ni nini? Ni mrafi. Sasa unapokuwa tena kanisani halafu unakuwa huna uwezo wa kusaidia mtu chochote, ufalme wa Mungu hauwezi kuambulia chochote.
Kabisa.
Maana una moyo mbaya.
Pastor, hapo ongelea pia na sadaka hapo.
Kwenye mafungu ya 10. Manake unapokuwa unapata kitu unamsahau na Mungu, huo ni urafi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ananikumbusha urafi, maana nimesema ni katika chochote.
Naam.
Usiwe mrafi katika hali ya kumtolea Mungu pia.
Bwana tusaidie.
Maana unaona nikichukua tayari nimepunguza. Sasa huo ni urafi.
Bwana tusaidie.
Kwamba mahitaji yangu hapa hayatokamilika. Yaani siwezi nikapunguza nikampa Mungu. Sasa hapo unatengeneza urafi na ni matendo ya nini? Ya mwili, ambayo hayo kwa hilo tu moja litakuzuilia ufalme. Haleluya.
Amen.
Lazima tuishi katika kuongozwa na Roho. Ile 22 ndio amesema kwamba lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo. Sasa ukiwa na upendo, urafi hauwezi kuwepo.
Amina kabisa.
Ukiwa na upendo hutoweza kuzini. Ukiwa na upendo hutokuwa na maonevu. Ana amesema ukiongozwa na Roho ukosi kuwa na furaha. Ukosi kuwa na amani. Kwa sababu amani yatoka kwa Roho. Yaani Yesu Kristo ndiye mtoa amani. Anasema amani iwe kwenu. Yesu alishatugawia amani. Sasa kinachokukosesha amani ni nini? Kama unaongozwa na Roho, unatakiwa kuwa na amani. Muombe sana Roho Mtakatifu akupe amani.
Amen.
Na uwe na uvumilivu. Uwe na wema. Ndicho hicho sasa nimesema ukiwa ni mwema utawasaidia watu. Na Yesu asifiwe. Unaona askofu amenisafirisha ule mwezi wa ngapi ule? Ulikuwa mwezi wa 8.
Wa 9.
Wa 9.
Tulikwenda wa 8 tukarudi wa 9.
Ndio, wa 8 tarehe za mwishoni.
Alinisafirisha mpaka Iringa. Unafikiri ningefika? Askofu alilipia nauli. Tena nikaenda na mke wangu Iringa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amzidishie baraka.
Amina, amina.
Amen. Amen.
Amani, uvumilivu, wema. Yaani ukiwa mtu mwema lazima utafadhili. Lazima utasaidia. Kwa sababu wewe ni mwema. Na hiyo roho ya wema yatoka kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio pale mbele ameongeza fadhila. Suna wema, lazima ufadhili, lazima usaidie. Pale anasema uaminifu. Sasa hii ndio hatari. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa uaminifu aidha kwa ndoa yako, unashindwa kuwa mwaminifu kwa mkewe, we baba. Yaani unashindwa kuwa mwaminifu kwa mumewe, kwa wewe mama. Unashindwa kuwa mwaminifu kwa dada yako, kwa kijana, unafanya usherati. Maana huna uaminifu mbele za Mungu. Ni kukosa uaminifu. Kwa lazima kama watakatifu kuwa na uaminifu. Tuwe ni waaminifu hata katika muda, yaani katika ibada. Unaona watu wengi sio waaminifu.
Yes.
Yaani muda unapangwa wa ibada, kuanza ibada saa 2, mtu mwingine anakuja kufika saa 4.
Mbona wameshalala watoto huko ndani? Usio waaminifu kwenye ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ibada inapangwa, halafu yeye hataki kuhudhuria. Haleluya.
Amen.
Maana wamekosa nini? Uaminifu. Na uaminifu ndio hilo tunda la Roho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuonyeshe uaminifu. Nasema wakati niko chuoni nilijikuta nimekosa somo. Yaani wanafunzi siku moja tulikosa somo. Kwa tunafundishwa Ufunuo wa Yohana. Tukakosa uaminifu katika muda. Sasa nao wale jamaa ni wa Amerika. Manake hawapotezi muda. Yaani katika kitu ambacho nimewakubali wazungu ni muda.
Wako makini.
Kwenye muda naona wana 100%. Ndio maana wanakwambia ni mali muda. Tuwe waaminifu. Sisi tulikuwa mule ndani kabisa. Tulikuwa tunaishi ndani kabisa mule. Ndani ya chuo humo. Lakini kwenye muda wa kipindi Tukachelewa. Hilo liliniuma. Yaani kukosa somo na wakati ndicho kilichonitoa nyumbani. Alafu nakosa somo na wakati naishi humu humu kwenye bweni humo. Nikasema huu ujinga siwezi tena kuufanya. Na kuanzia hapo kwenye muda mimi sipotezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, yes.
Yaani sisi tuliingia darasani pa. Kumbe mwalimu alishafika muda mrefu. Yeye anahesabu. Kama ni saa 3 manake saa 2 na madakika alishaingia darasani. Apotezi. Anajua nikimaliza hili somo nitakuwa sehemu fulani. Sasa sisi tuliingia darasani, halafu tunakutana na yeye amefungasha,
Anafunga.
anafunga vitabu vyake.
Ana
Tukaonana. Siku hiyo tulishinda mle, manake tumepata hasara tayari. Tukalikosa somo. Sidhani kama kuna watu wengine walijifunza katika hilo, lakini mimi nilijifunza kwenye muda ndio pale sikosei.
Mm.
Mm.
Hilo somo likaniingia.
Mm.
Sasa tuwe waaminifu katika lolote. Mtu anakuazima fedha. Na mwazimisha mtu maana naomba ka fedha bana kesho nitakuletea. Miezi 5 inaisha. Wewe mwenyewe umemwambia kesho utaleta. Halafu hukufanya jambo la uaminifu, ukamletea siku hiyo. Umeenda jumla. Manake huo ni ukosefu wa uaminifu. Na katika hilo huwezi kuambulia ufalme wa Mungu. Jambo hilo hilo tu la kukosa kuwa mwaminifu katika lolote. Wetu uwe waaminifu ili tufaulu matunda ya Roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili tufaulu mwongozo wa Roho, ili Bwana Roho Mtakatifu asichukizwe na sisi, lazima tuwe waaminifu.